Hali gani mwanamichezo wangu na mwanahabari, na wewe ambaye unaendelea kunifuatilia kote pale ambapo ulipo, nikukumbushe kama ndio mara yako ya kwanza kuungana nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila taarifa pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Na kwingineko katika viwanja mbalimbali vya michezo na katika habari za kimichezo, ambapo mchezaji wa Yanga Africans Max Nzengeli amezungumza leo jijini Dar es Salaam akisema tangu mechi za ligi kuu, ligi ya mabingwa kumalizika, kombe la mapinduzi na kuwa kwenye mapumziko, wamepooza na wameanza kuwakumbuka tena mashabiki ambao huwafuata popote waendapo, wakiahidi makubwa zaidi watakaporejea uwanjani. Hata hivyo, ligi kuu Tanzania bara na ligi ya mabingwa kwa sasa imesimama kupisha fainali za mataifa ya bara la Afrika AFCON 2023 zinazoendelea nchini Ivory Coast. Tumewamisi mashabiki wetu, wao hutufuata popote tunapoenda na wanatushangilia kwa nguvu zote na kutupa morali, furaha na kujituma kuipambania nembo ya klabu. Hii leo hatuwaoni kwa sababu mechi zimesimama na sisi tulipata mapumziko kidogo. Nina imani tutakutana tena na tutakuwa na wakati mzuri kwa mara nyingine, amesema kiungo mshambuliaji Max Nzengeli, raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hata hivyo, kinara wa magoli kwenye michuano ya kombe la mataifa Afrika AFCON 2023 sio Mo Salah, Victor Osimhen, wala sio Sadio Mane wala Inaki Williams wala Nicolas Jackson. Hata hivyo, Emilio Nsue wa Guinea ya Ikweta ambaye kiasilia anachezea nafasi ya beki wa kulia katika klabu ya CF Intercity ya ligi kuu daraja la tatu Uhispania ndiyo kinara wa magoli ya AFCON 2023 akiwa na magoli 5. Nsue ambaye pia anamudu kucheza kama winga wa kulia amefunga magoli 5 kwenye AFCON 2023 yakiwemo hat-trick dhidi ya Guinea Bissau na magoli 2 leo dhidi ya wenyeji Ivory Coast. Laurent Pokou ndio mchezaji pekee aliyewahi kufunga magoli mengi zaidi 7 kwenye hatua ya makundi ya michuano ya AFCON kumzidi Nsue mwenye mabao 5. Na kwingineko katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, ambapo mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu amesema usajili waliofanya ni mapendekezo ya benchi la ufundi na wanatarajia makubwa kutoka kwa nyota wao wapya. Simba imeongeza kuwa wachezaji 6 katika dirisha dogo la usajili lililofunguliwa wiki iliyopita, huku wakiacha wachezaji 9, 6 wakiwa wazawa na watatu wakiwa wa kigeni. Ni mambo ya kawaida kwenye uchezaji, anaweza akatoka nchini kwake akiwa bora lakini akashindwa kufanya vizuri ndani ya Simba, japo hatuombei hilo kwani tuna matarajio makubwa. Mchezaji ambaye tunamchukua mara zote tunatarajia makubwa, wakati mwingine anafanikiwa, wakati mwingine anakwama. Hata sisi tusio wachezaji wakati mwingine tunafanikiwa katika maisha na kuna wakati mwingine tunakwama. Mchezaji anaweza asifanikiwe akasumbuliwa na mazingira na vyakula, alisema Mangungu. Akizungumzia wachezaji walioacha alisema wameondoka wachezaji 7 kwa makubaliano, huku akikiri kwamba wengine waliomba kuondoka. Wachezaji wa ndani tulioongeza na wa nje tulioongeza ni kwa sababu ya kuziba nafasi za wachezaji ambao wameondoka kutokana na mapendekezo ya benchi la ufundi, alisema. Wachezaji waliosajiliwa Simba ni Pa Omar Okra, Jobe, Fredi Michael, Babacar Sarr, Edwin Balao, Saleh Karabaka na Ladack Chasambi. Hawa ni wachezaji waliosajiliwa Simba, na walioachwa ni Patrick Phiri, Jean Baleke, Nasolo Kapama, Jimson Mwanuke, Shaban Chilunda, Mohamed Musa na Feruzi Teru. Hizi ni habari za kimichezo, mwanamichezo wangu na mwanahabari kupitia chaneli yako ya Junior Media. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuungana nami. Nikuombe kama ndio mara yako kwanza unajiunga nami, usisahau kubonyeza alama ya kengele ambayo ipo chini ya video yako na kuniandikia ujumbe wako mfupi. Usisahau kushare pamoja na kulike ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata kila notification pale ambapo tunakuwa tumepandisha video zetu hewani. Nikushukuru sana mtazamaji wangu na wewe ambaye umeendelea kunifuatilia. Nikutakia siku njema. Bye bye.